Chechu, kwa sekunde 30 tu, hebu malizia.
Mimi niseme tu kwamba kwanza dhana ya kuangalia vijana na kuwaunganisha kwenye uongozi kwa kuangalia je, wataweza kweli, hiyo mimi naomba iondoke. Mpe mtu kwanza alafu uone. Japo tunasema kwamba sio kwamba uongozi sio kitu cha majaribio, lakini basi ni kwa nini uweze kuona kwamba mtu ambaye ameenda mbele kiumri zaidi anaweza zaidi ya huyo kijana? Kwa sababu nijibu hoja mojawapo ambayo iliibuka ya kusema kwamba experience au uzoefu. Uzoefu sasa hivi tunausoma kwenye madaftari, kwenye vitabu, uzoefu wa hata urabipasha tunao. Sasa unataka nikae miaka mingi niweze kupata uzoefu ambao utakuwa umepitwa na wakati. Tunao uzoefu wa sasa hivi, tunao uzoefu wa zamani, na tuna watu ambao ni visionaries ambao wameona mbali wakayaandika na tunayasoma. Kwa hiyo hayo yote vijana sasa hivi tuna fursa hiyo. Tunaweza kabisa. Tupewe nafasi tutaitafute.
Naomba nimalize kwa kuwauliza swali moja la msingi. Wangapi watapiga kura tarehe 31 Oktoba? Wanaosema watapiga kura sema ndio. Wanaosema hawatapiga kura waseme sio. Wanaosema hawatapiga kura mwaka huu 2010 Oktoba 31 waseme sio. Na hizi sikia, nazisikia sio kwa mbali. Hizi sio. Mwaka 2000 na mwezi Oktoba 31, sitaki kuwapigia kampeni vijana, lakini nasema hivi, kama umefanikiwa kupita vikwazo tulivyovizungumza, wafikirieni. Bwana, wafikirieni tuongeze watu wengi ambao wana tazamo mpya, si ndio bwana? Mimi mpaka kufikia hapa naitwa Doto Athumani, sina la ziada. Tukutane katika kipindi kijacho, tutazungumzia mambo mengi zaidi kuhusiana na mambo ya uchaguzi. Kuwa na mimi mpaka mwisho, utaweza kujua mambo mengi, na tutahakikisha mpaka kufika tarehe 31 tumewaweka sawa nyinyi ambao pengine sio vijana lakini vijana wa zamani, na wale vijana wenyewe waweze kwenda kupiga kura, lakini waweze kuchagua kiongozi ambaye wanahisi ndiye ambaye anawafaa na anaweza kutetea mabadiliko katika Tanzania yetu ya leo. Mpaka wiki ijayo, bye bye.